Ndugu wananchi, wakati tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema nikawakumbusha wafanyabiashara kwa mara nyingine juu ya kuwa waadilifu katika kufanya biashara. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei za bidhaa kila unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wasihi sana wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wanaouza kwa rejareja na wanaouza kwa jumla, wazingatie sana wito wangu huu na nasaha ninazozitoa kwa kuwahurumia wananchi wenzao kwa kuwauza bidhaa hizo kwa bei za kawaida zilizo nafuu. Kwa kufanya hivyo, watakuwa wanazishukuru neema za Mwenyezi Mungu na Mola wetu atawaongezea baraka. Ndugu wananchi, kwa mara nyingine tena naikumbusha Wizara ya Ardhi, Nishati, Maji na Mazingira iendeleze utaratibu wa kusambaza maji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika maeneo mbalimbali ambayo huduma za maji safi na salama huwa zinapungua. Ni matumaini yangu kwa wananchi mtashirikiana na wafanyakazi wazawa ili kazi ya kusambaza maji ifanyike vizuri. Wakati tunapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema tuzingatie maandalizi ya ibada ya hija kwa wale waliokushatia nia ya kwenda kufanya ibada hiyo huko Maka. Ni muhimu tukazingatia kwamba muda uliobakia ni mfupi sana na sheria za sasa zinahitaji matayarisho kukamilika mapema. Namwomba Mwenyezi Mungu awape baraka na uwezo wale wote wanaojiandaa na ibada hiyo muhimu, na watakia safari njema. Ila nasi tunawakumbusha wasisahau kutuombea dua na wasisahau kuiombea dua nchi yetu. Ndugu wananchi, namalizia risala yangu kwa kutakieni nyote kheri, rehma na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo wa kutekeleza ibada hii, atupe nguvu na hikma na busara kushinda vishawishi vyote vinavyoweza kuzibatilisha saumu zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie umoja, mshikamano na mapenzi baina yetu. Kwa hekima zake tunamuomba aijaze baraka na neema nchi yetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Ramadhani Karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.